Hey, una shida gani?
Nitakuzibia kibao.
Aya.
Kazi yangu imeisha. Ila siku nyingine kuwa makini, maana umepoteza mtoto kwa uzembe wako mwenyewe.
Samani mama, unajua Fei ni mtoto wa kakaangu, ni kama mwanangu. Sasa sijajua kafanya kosa gani, natoka amekuja hapa kijijini sija kusikia vurugu yoyote anayoifanya. Nitaka kujua mimi kama mama yake kafanya nini mwanangu.
Sina shida ya kujieleza, nadhani unanijua vizuri. Ninakupa masaa 24. Hakikisha yule mtoto ameshaondoka, la sivyo nitakachokuja kukufanya hautokisahau maishani mwako. Nadhani unanijua.
Lakini mama.
Lakini nini? Fanya nilichokuagiza.
Fei? We Fei?
Kadika, sikuwahi kutegemea hata siku moja kama ungekuja kunifanyia kitu kibaya kama hichi. Tumehangaika mara ngapi kutafuta mtoto? Tumezunguka kila sehemu kutafuta mtoto. Leo hii Mungu ameshusha baraka zake, alafu wewe ndio unaogeuka kuwa wa kwanza kutoa kiumbe changu tumboni, si ndio? Hivi unajua nakuchukia wewe mwanaume. Kuna muda natamani hata nisikuone mbele ya uso wangu. Mwanaume gani wewe? Ni shetani eh? Ni mwanaume gani una roho mbaya? Umeshindwa kuwa na chembe chembe hata kidogo za huruma eh? Nimekuwa kila siku nikisali humu ndani nikiomba Mungu anisaidie walau nipate hata mtoto hata mmoja wa kunifuta machozi. Lakini wewe leo hii umegeuka, mimi ndio wa kunimwaga machozi, si ndio? Eh? Kadika, Kadika, nahitaji mtoto wangu.
Yes, mke wangu, naelewa. Najua ni jinsi gani unajisikia moyoni mwako. Najua ni jinsi gani ulikuwa unatamani kupata mtoto. Lakini niongee mara ngapi mimi? Sihusiki na chochote kile mke wangu. Laiti kama ingelikuwa mimi najua kwamba yule mama angeweza kuleta madhara katika familia yangu. Laiti kama ningeweza kujua kama yule mama ningemsaidia mimi angeweza kutoka na mtoto wetu, mke wangu, mimi nisingeweza kumsaidia. Lakini neno ningejua huja mbele ya safari. Mimi sikujua chochote. Mimi sio mfalme njozi. Tafadhali mke wangu, jaribu kufikiria kwamba hata mimi nilikuwa kipaumbele kukusisitiza wewe mke wangu nahitaji mtoto kwenye hii nyumba. Leo hii naanzaje kweli mimi kuweza kupata mtoto alafu nikamfanyia hivyo ambavyo unafikiria wewe? Sawa. Mimi nakubali yote. Lakini kama utambue kwamba mke wangu mimi sihusiki na chochote. Hata kama ukisema unakaa ndani unanilani mimi, basi mimi unanionea. Kwa sababu hata mimi nilikuwa na kiu kubwa ya kuweza kumpata mtoto mke wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mke wangu, wewe umesoma, unaijua vizuri sana dini. Na unajua kabisa kwamba kuna muda Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Sawa, sisi tulipanga tupate mtoto. Lakini huwezi jua labda pengine Mungu alisema hataki tupate mtoto.
Nyamaza! Shetani mkubwa wewe. Hivi unaongea nini? Eh? Unaongea nini nakuuliza? Unajua maumivu kiasi gani unayopitia? Eh? Laiti kama ningekuwa na uwezo, ningekutafuna hata kukutafuna kajika. Na ungejua ninavyokuchukia, usingekaa hata mbele yangu hapo. Mshenzi mkubwa wewe. Kuna Mungu, namsingizia Mungu kuna mambo ya ushetani wako.
Shemeji, afadhali tumeonana. Sofia anaumwa sana. Amekuwa na tatizo la kutokwa damu kama vile mtu ambaye yuko period. Cha kushangaza damu inatoka nyingi. Jana nilimpeleka duka la dawa, wakajaribu kumwangalia, wakasema na upungufu wa damu. Na kwa sasa yeye hana hela yoyote ile ya kumpeleka hospitali. Kwa hiyo shemeji, kama una hela hapo, msaidie mwenzio, maana anateseka sana.
Unajua nini shemeji? Siku zote mzarau mwiba mguu utatende. Sofia ni mwanamke ambaye hana fadhila hata kidogo. Kuna wakati naweza nikapata shilingi 5,000 tu, nisile, nisifanye chochote kile, nisifanye huduma yoyote, lakini kwenye akili yangu nikamfikiria yeye na kwenda kumkabidhi ile hela. Lakini wakati huo anaweza kukupa maneno machafu, maneno mabovu, maneno ya kebei na akakuzalisha mbele ya watu wote. Sikiliza nikwambie kitu kimoja shemeji. Mimi sio mpumbavu. Mimi ni mwanaume ambaye najielewa na ninajitambua. Kumpenda yeye kwa dhati sio kama wanawake wengine kwa sijawaona. Lakini mwisho wa siku aliniona kama mpumbavu, kama fala. Shemeji, yaani sijui nikuelezee vipi, ila kiukweli sina msaada katika hilo.
Lakini shemeji,
Hakuna cha lakini. Siwezi kumnenepesha shetani na wakati kiti anakonda. Tena kampe taarifa, akawatafute wale wanaume wenye pesa, kwa sababu alishawahi kunipa taarifa kama anapenda wanaume wenye pesa. Tena lile jikenge litaniua. Sitaki kabisa kulifikiria. Puh!
Shemeji, ukimuona kobe kainama, basi ujue magamba yameshamzidi uzito. Kiukweli nyumba yangu inaelekea kuwaka moto sasa. Amani hakuna hata kidogo. Kadri ninavyojaribu kumbembeleza mke wangu anashindwa kunielewa. Na kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa sana, Ni kwamba mimi sikufanya kwa makusudi shemeji. Sikujua kama angetokea haya.
Kadika, hilo swala sio rahisi kama unavyochukulia, na hata kama ingekuwa ni mtu mwingine tofauti na mkeo, iko anachokifanya lazima angefanya. Yaani kwa namna moja ama nyingine umekosea kwa nafasi kubwa sana. Hata ingekuwa ni mimi nisingeweza tulia kama unavyofikiria. Ni jambo kubwa sana hilo.
Shemeji, mimi naelewa, najua kabisa kwamba mimi nimekosea, lakini sikufanya kwa makusudi. Mimi ni binadamu na sio mfalme njozi shemeji. Sikujua kile ambacho mimi nakifanya kinaweza kikaleta madhara makubwa kama hivi. Laiti kama mimi ningejua shemeji, nisingeweza kufanya vile. Shemeji, hivi kwa mfano mimi kwa akili yangu, kama niliweza kumbebesha mimba mke wangu kwa mapenzi yangu yote, kweli mimi naweza kufanya ujinga kama huo kwa makusudi? Sio kweli.
Na jaribu kuvaa kiatu cha mkeo. Unajua nisizungumze tu kwa sababu wewe ni shemeji nikakubeba upande wako na convince kwamba pande zote mbili. Nikijaribu kuvaa kiatu cha mkeo mimi sikiwezi kuvaa. Nikijaribu upande wako pia natakiwa kukutetea. Nafikiri nitajaribu kuzungumza na mkeo. Lakini Shem, sio rahisi kama unavyodhani. Ni jambo kubwa sana. Hapa tunazungumzia mtoto.
Ni kweli. Ila mimi nimekuja kwako shemeji kukuomba jambo moja. Nisaidie. Nyumba yangu inawaka moto. Yaani hakuna maelewano hata kidogo. Yaani mke wangu ananichukia mimi, ananiona kama mbwa. Hawezi kunisikiliza kwa chochote, kwa lolote lile. Na kuomba shemeji, nisaidie.
Usijali, nitafanya kama nilivyokuahidi. Ngoja niweke mambo sawa hapa, alafu ninakwenda.
Sawa shemeji.
Okay, na pole sana.
Asante. Basi wacha mimi nielekee kwenye majukumu yangu mengine.
Okay, karibu. Joyce, najua unapitia nyakati ngumu sana. Naelewa. Na hata ingekuwa ni mtu mwingine tofauti na wewe, lazima angekuwa kama wewe unavyofanya. Ila Joy, jaribu kusahau. Msamehe mumeo.
Hivi mimi unajisikia unachokiongea wewe? Au unajua kiasi gani napitia maumivu? Unajua nilivyohangaika kubeba ile mimba? Eh? Nisikilize nikwambie Mary. Yaani kirahisi rahisi tu unaniambia samehe. Nisahau. Nasahau kipi? Eh? Nasahau kipi labda? Sikiliza nikwambie Mary. Hata angekuja nani, siwezi kusamehe kirahisi. Ninachohitaji ni mtoto wangu. Yule ni mtoto Mary. Alafu mbona kama sikuelewi? Au umeshirikiana na mume wangu? Eh? Kwa sababu sidhani kama kuna cha maana cha kukaa hapa chini uanze kujishauri eti kwamba samehe, samehe. Hivi wewe unaujua uchungu wa mtoto wewe? Eh?
Fei, kwa maana kumbe ni mtukutu. Yaani umekuja juzi tu hapa nyumbani, lakini tayari ushaenda kukorofisha watu huko. Tena watu wenyewe ni wakubwa wakubwa wale. Sasa unatakiwa urudi nyumbani haraka sana.
Shangazi, mimi najua nikuja mama mtu mzima, bonge, na huyo mama ni mchawi.
Wewe, nani nakwambia hayo maneno na umejuaje?
Shangazi, wachawi wote kijiji hichi mimi najua. Na wao pia wananijua. Na ndio maana wanataka niondoke kwa sababu nimeharibia mipango yao. Na hapa siondoki mpaka nimalize kazi yangu.
Fei, ina maana unataka kuniambia Umelisi nguvu za babako Mwanji chini ya pua, si ndio?
Ndio, mimi ndo mlisi wa nguvu za baba yangu, na sitaondoka hapa mpaka aache uchawi au niwaue.
Kaka, mume wangu anahusika kwa kila kitu. Nimesikia kwa masikio yangu na sio vya kuhadisiwa. Na mimi siko tayari kumpoteza mtoto wangu. Na ukizingatia kaka yangu wewe mwenyewe shahidi nilivyokuwa nikihangaika, nimezunguka huku na huku ili kupata mtoto. Leo hii nimempata mtoto, hata huyo angalau nilikuwa najivunia na mimi nitakuwa na furaha, nitaitwa mama bora. Lakini leo hii mume wangu ndo anahusika. Kakaangu, naomba unisaidie. Haijalishi amempeleka wapi mwanangu, haijalishi amemtafuna nyama, ila anachokihitaji ni mtoto wangu tu. Mwanangu, kakaangu, mtoto wangu ananiuma.
Mimi nashindwa kumuelewa kabisa. Yule mwanaume wako ana akili gani? Kwa mtazamo wake ukimwangalia huwezi kuzania kabisa. Ni namna hiyo kabisa anaonekana ni mchawi na mshirikina mtupu kabisa. Kwa hiyo maana yake ataka kuwa wewe na yule mtoto wako ulombeba tumboni. Na kwanza yuko wapi?
Ametoka kwa sababu huku ndani hamna amani yoyote ile. Yaani kuna muda mwingine naichukia hata hii nyumba. Sitamani hata kuwemo humu ndani kwa sababu naumia. Yaani naumia sana kakaangu.
Unajua fika dadangu ninavyokupenda. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kokote nitapomuona mimi nitadili naye. Yaani kwenye hili siwezi kulifumbia macho hata kidogo. Yaani hivi Jessica yakoroga, anajua huku, sisi tunajua kule, lazima atayanywa. Dada yangu mimi natoka. Kokote nitapomkuta mimi nitadili naye. Awe amesimama au amekaa. Sio, umeelewa? Sawa.
Ana bahati huyu mtoto. Yaani ningemkuta hapa leo, ningemuonyesha mambo ya ukuriani anakuwaje. Ningemchukua nikampeleka Usukumani, nikamrudisha ukuriani afu nikambamiza chini. Ana bahati. Da. Sema una vitu vitu na kuona kama vile type yangu nyoko. Lakini tu kuna udhaifu na uona hapo ni hicho kitumbo chako. Yaani kisingekuwa hicho nilikuwa naenda kuichapa leo nyoko. Unataka kuniambia kwamba yule mama hajakuona na hicho kichanga nyoko? Unanichanganya. Lakini sio mbaya, kabla yule mama hajakuona nataka nikaichape kwanza ili nionje raza ya nyinyi watu wenye mimba nyoko. Lakini sio mbaya, kwa kuwa sijamkuta yule dogo nyoko, leo nakusamee. Lakini nikirudi next time nakuja kukuchukua nikaichape kwanza kabla yule mama hajachukua hicho kichanga. Shenzi.
Mimi nilikwenda ninapika. Sasa hapa nje nimefuata nini?
Kwa Kwa kweli hili jambo hata mimi linanichanganya. Kwa sababu hata mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea amekataa kata kata. Leo nimekutana na Keno, nikajaribu kumuelezea kila kitu kuhusu wewe. Lakini ameniambia mambo mengi. Ulikuwa ukimdharau, ukimwambia wewe una wanaume wengi wenye hela. Amesema hataki kusikia chochote kuhusiana na wewe. Lakini pia amesema hata ukimuona usijaribu hata kumsogelea. Kwa sasa nakuchukia sana.
Lakini Keno siangachana na yote haya. Akasaidia hela japo kidogo. Hebu angalia rafiki yangu. Juzi ulimpeleka hospitali, zile dawa nilizopewa hazijamsaidia chochote yani. Mariam, msako utakufa eti.
Usijali rafiki yangu. Ngoja tuendelee kupambana. Huenda Mungu ipo siku atafungua milango na utapata pesa, utapona vizuri tu.
Sawa.
Hivi wewe unataka nikufanye nini mimi? Eh? Unataka nikuzibue ili unipe kesi, si ndio hivyo? Eh? Na nilivyokupiga siku ile naona haukuridhika. Au huenda nimeharibu hizo ngoma za masikio yako, si ndio hivyo? Kiasi ambacho nikiongea haunielewi na haunisikii. Mariamu, nitakuja nikuumize ujue.
Unajua Ndango, mimi sikuelewi. Unaongea maneno mengi, unanifokea. Kwani nimekosea nini?
Kosa lako ulijui, si ndio hivyo? Eh? Wewe si mlishakutambulisha yule? Na kwa nini unamfuatafuata sasa? Na unapata wapi wewe ujasiri wa kukutana na Mirati kumwambia hizo ngebe zako? Unashindwa kujiheshimu.
Lakini unajua kabisa mimi nakupenda.
Kaa kimya. Hebu kapende mizimu ya kwenu huko, mpumbavu nini wewe? Nilishakutambulisha kwamba Mirati na ndio mpenzi wangu. Sasa ikaja ikajirudia, ukashindwa kuheshimu mipaka yako, nitakuja nikuumize.
Dada. We dada. Unajua binadamu wengi wakiambiwa kitu huwa wanadharau. Siku ile nilikukataza usipite ile njia, ukanidharau na ukataka kunipiga. Umeona sasa? Mtoto akililia wembe mpe, ukimkata atajua mwenyewe. Na sasa nimekukata. Aya, unaionaje?
Wewe mtoto, ni gani unaambia hayo? Mbona kama una adabu? Halafu kama nakufahamu vile.
Naitwa Fesali. Mimi ni dokta wa binadamu na binadamu wenye uelewa na sio jeuri kama wewe. Siku zote ukipandacho ndicho utakachokivuna. Tamaa ya pesa imekusababishia mpaka unatoka damu kila wakati. Sasa basi, kwa kuwa uliulilia wembe na wakakukata, sasa nenda akautumikie. Ila pole, akoni huruma.
Wewe mtoto, mtoto.
Jasmine, kwanza nikutoe hofu na mashaka ambayo yalikuwa yamejaa kwenye moyo wako nyoko. Wewe na mama nilikuwa naona mnateseka kabisa kwenye moyo, mnanikimbilia usiku nyumbani kwangu kisa kile kitoto kichanga kile kweli. Yule mtoto, ngoja nikupe story fupi, alafu ndo nije kwenye story ndefu. Jana sikanikimbilia, mimi nipo natembea njiani, Yule mtoto akachota nyayo zangu. Nageuka nakutana nako, nikasema hii panzi inaenda wapi nyoko? Si nikamgeukia nikamtazama na macho. Dogo akaanza kujikojorea. Na hapo bado sijachukua hata vya ukuriani, sasa nivilete hapo. Nimekatia jampa jampa, kale katoto nusu katoko na inya. Nikasema sio mbaya, ngoja nimsamee kwa leo. Lakini alijidai kukimbia na mchanga wangu. Nikampa siku hiyo akaondoka. Ila aliondoka kwa maneno magumu, ananiambia eti kwamba mimi niende nikamuombe msamaha, nisipomuomba msamaha eti ananiua. Hivi mimi yule mtoto aniue mimi? Nikasema simfati. Nikakaa tu nyumbani, nimeseti mitambo yangu vizuri. Yule mtoto nashangaa nikimbilia, anakuja mpaka kwangu. Yule mtoto kaniomba msamaha pale nyoko, kaanza kujiririsha, sijui mimi wewe ni baba yangu mdogo, kananipa vyeo. Nikasema sio mbaya, ngoja nimfundishe adabu. Nikamtia kwanza kibao pale, akaniwekea mchanga wangu chini. Mchanga nikaufukia sehemu nzito ambayo najua naye nitamfanyia jambo lolote. Na hivi tunavyoongea, kesho kanarudi nyumbani kwao nyoko. Kwa hiyo nyinyi usumbufu sio wa kusumbuliwa na ule mtoto, kuisha. Mtafanya kazi zenu kwa amani. Sasa tunarudi upande wa pili, tumeshatoka kule. Unajua Jasmine, kuangalia uzuri wako, wewe haupaswi kuwa na nguvu ndogo kama ile. Una vitu vya tindo. T3, yani titi, tumbo na tako. Yaani umeshiba, umejazia. Nikisema nikapige vipasi ile, mambo yanaenda vizuri. Alafu nikuibie siri Jasmine, nikishapiga tu na kuongezea nguvu mara mbili ya nguvu zangu nyako, unaanza kutamba mtaani, mama anakuwa chini yako. Kwa na kuomba upambanie fursa.
Ila mkuu, yani leo umenifurahisha yani. Kusikia yule mtoto kama kesho anaondoka, mimi roho yangu imekuwa ni safi kabisa, uoga wote umekwisha. Kwa hiyo sasa hichi kijiji mbona watatukoma? Kazi yetu inaendelea kama kawaida, hakuna tena kizuizi. Alafu mkuu, hiyo kuhusu kuwa na mimi itakuwa ni ngumu kwa kweli, maana wewe ni malaya, kila siku unabadilisha wanawake kama nguo. Kweli mimi nguvu nazitaka sana tu, lakini nikifikiria hiyo tabia yako ilivyo, ni malaya kwa kweli, hapana, sitoweza.
Jasmine mama, unajua hayo maneno unayoyasema hayana ukweli hata kidogo. Mimi sio maraya. Zinatokea tu changamoto za hapa na pale, kwa sababu bado sijapata mwanachama mwenzangu. Lakini mimi nikikupata wewe, yani zile njaa za kupiga nje kule mimi nazitoa wapi? Na wakati nyama nyama unazo wewe mwenyewe. Wewe fanya tu kukubali, au mengine yote nayaacha. Mimi naviacha vyote na nadiri tu na wewe. Jasmine, hebu cheka basi kidogo. Awe. Awe. Ayo, ayo na yo. Iyo, iyo, iyo na yo na yo. Eti niondokaje sasa?
Leo ni leo tunakula nyama yako. Leo ni leo, leo ni leo tunakula nyama yako. Leo ni leo, leo ni leo tunakula nyama yako. Leo ni leo, leo ni leo tunakula nyama yako. Leo ni leo, leo ni leo tunakula nyama yako. Leo ni leo, leo ni leo tutakula nyama yako. Leo ni leo.
Wewe ndio uliokuwa unajinadi kwamba wewe si mtoto wa Mwanjiboi, si una nguvu kuliko mtu yoyote. Sasa nisikilize kwa makini nyoko. Leo mbio za sakafuni huishia ukingoni na kupeleka kuzimu. Halafu wewe mtoto mdogo tu ulikuwa unawasumbua sumbua watu wangu, unawazibia riziki. Kumbe mtoto mdogo tu.
Ile juzi juzi ile nimekutega kwa kitu kidogo tu nikaanza kukuita baba mdogo, kisa umechukua mchanga wangu, ulizani kama vile umeniweza. Mimi nilikuwa nakupa tekniki tu, lakini kwangu wewe Fatuma Abdalla Selemani Bombo Krat. Sasa nisikilize. Siku leo sulitamba kwamba uondoki na nyeti zangu. Hasa leo mimi naondoka na nyeti zako. Tumsonsomore.
Tumsosomore.
Tumsonsomore.
Tumsosomore.
Tumsonsomore.
Tumsosomore.
Hapana, usinifanyie hivyo. Nisamehe. Nitaondoka. Mimi nitaondoka.
Fei, una shida gani? Mbona unapiga kelele mpaka unanishtua?
Nimeota ndoto mbaya.
Ndoto gani hiyo?
Usijali shangazi, ni mambo tu madogo madogo, nitaweka sawa. Lakini pia mchana ulijikuta nje na haukujua ulifikaje fikaje. Mimi kuna mchana mmoja nilimchukulia mchanga wake. Lakini pia mchana alikuja na kunikuta na ndio akampeleka huo mchanga.
Umeona sasa? Utakuja kuniletea matatizo. Kesho napiga simu moja tu, urudi nyumbani haraka sana. Utakuja kuniletea matatizo wewe mtoto. Haya, toka hapa, nenda kalale. Haraka sana. Nenda kalale. Mwenyezi Mungu, hebu naomba unisaidie. Balaa gani hili tena?
Bwana Shem, vipi?
Sina haja ya salamu yako. Utakunipa salamu ya kinafiki, si ndio? Hivi shemeji, si unatuchukuliaje wewe? Eh? Wanasia punguani, hatuna akili, si ndio?
Kwani kuna nini tena kimetokea?
Amandi ya machucha. Huu mguu umetoka kwako shemeji yangu. Nilikuja juzi sikukukuta. Nimemkuta dada yangu zezeta, pia ujauzito hana. Leo hii nimekuja ninajua kila kitu kuhusu wewe. Wewe ndio sababu dada yangu kupoteza ujauzito, pia dada yangu kupoteza akili yake. Hivi shemeji tuchukuliaje sisi wewe? Wanasema punguani hatuna akili, si ndio? Alafu upo upo tu ueleweki wewe. Kama dada yangu umeweza kumponyesha ukamrudishia akili yake, basi naomba ulise mimba yake vile vile, vinginevyo tutaonana wabaya.
Mego, cha kwanza mimi naomba nikushauri kitu kimoja tu. Usiache kuhudhuria kwenye vikao vya wanaume, kwa sababu mwanaume kabisa hauwezi kuja kuropokwa kwa kitu ambacho usichokijua. Unahisi kwamba wewe una uchungu zaidi kuliko mimi, si ndio? Yaani kwamba mimi nampoteza mtoto wangu ambaye nimempata kwa shida, bado hapo mke wangu pia anapata matatizo, hadi akili zinapotea. Alafu kwamba wewe Mego, tafadhali bwana, kuheshimu sana, isije kafikia hatua tukaja kuondoleana heshima ndugu yangu, sawa eh? Labda mimi nikwambie kile ambacho usichokijua. Mimi kuna mama ambaye nilimsaidia, mama fulani hivi ambaye niombaomba, sikumjua anapotoka kwa sababu ya binadamu wangu. Kumbe mimi sikujua kama yule mama ni mtu mbaya. Kitu ambacho alichokifanya mimi, ile ile pesa yangu mimi ambayo nimempa yule mama ndio pesa ambayo imekwenda kumdhuru mke wangu. Unaongea nini ndugu yangu?
Shemeji, nilitegemea wingi wa ndevu zako, basi akili zako na busara zingekuwa nyingi kama ndevu zako. Naelewa kila kitu. Najua ukweli wote kuwa wewe ndiye sababu ya dadangu kupoteza akili yake na ujauzito kupotea. Hata yule mtoto aliyemsaidia dadangu amesema kila kitu kuhusu wewe. Wakati dadangu hajapata mimba kwa wakati, ulikuwa unalalamika sana. Dadangu mgumba, sio maneno kibao ameongea. Leo hii dadangu ameshika ujauzito, ukaona hapa ndo target ya kutoa ujauzito, ukatoa kafara zako. Sasa nisikize kwa makini. Chagua vitu hivi viwili. Urudishe mimba kama urudishe akili ya dada yangu, au dada yangu arudi nyumbani. Vinginevyo nikija tena kwako wewe, Siongei kwa mdomo tena bububu nyingi, naongea kwa vitendo. Sio umeelewa mbwa?
Naona ustaarabu umekushinda wewe. Mafa nkuru madeso.
Oh, naona shujaa wangu umerudi. Karibu sana. Na bila shaka umekuja na majibu sahihi, kwa sababu mpaka umeamua kuchukua maamuzi ya kulala nje, basi wewe ni baba bora sana. Kwa hiyo bila shaka naona umekuja na majibu sahihi kwamba mwanangu anarudi tumboni.
Hivi Joy, kwani mimi unanichukuliaje hasa mke wangu? Eh? Unanichukuliaje mimi? Sio kwamba nakuogopa Joyce. Sio kwamba labda mimi nashindwa kufanya chochote kile. Mimi huniwezi kwa lolote. Wewe kwangu ni mdogo sana. Sana. Lakini nakuheshimu kwa sababu wewe ni mke wangu. Ina maana upole wangu na kukuheshimu unanichukulia kwamba mimi unaniweza sana. Unanipandishia kibesi. Unaongea kile ambacho unajisikia kuongea. Yaani kwamba umenitawala sana. Joy, mimi sio mpole na wala mimi sio mkimya. Lakini busara yangu na upendo wangu kwako ndio vitu ambavyo vinanifanya mimi Joy na kuwa mpole. Ina maana kwamba wewe unaona haitoshi, unakwenda kumwambia kaka yako, anakuja kunitukana mimi, ananitolea maneno ya kashfa. Joy, hivi unanichukuliaje? Unanichukuliaje Joyce mimi?
Sophie, Sophie. Amka nimekuletea maji.
Mariam, hali yangu inazidi kuwa mbaya na matumaini ya kupona hata hamna. Mungu nisaidie kumtafuta mtoto anaitwa Fei, maana huyo anajua sababu ya hili tatizo na natumaini anaweza kunisaidia, kwa sababu siku ya kwanza nilikutana naye akaniambia nje usipite, alafu mimi nikamdharau. Ndio maana nimepata haya matatizo. Jana alinitokea sehemu ambapo nilikuwa nimekaa na kuanza kuelezea matatizo yangu ya damu, angali mimi sijawahi kumwambia. Ndio maana naamini nikimpata anaweza kunisaidia.
Fei? Ina maana kumbe pia unamfahamu? Kiukweli yule mtoto, yaani mtoto fulani kama vile ana maono, hata mimi bado sijamuelewa vizuri. Lakini kuhusu familia yake mimi sifahamu. Ngoja nitajaribu kuulizia wenyeji, huenda kuna mtu anamfahamu. Ngoja niende nikaangalia chai yangu maana napika kule.
Unaongea nini? Unaongea nini Kadika?
Nisikilize nikwambie, uniheshimu, usiniheshimu, mimi sijali. Unadhani najali sasa? Ninachokihitaji ni mtoto wangu tu basi. Na kuhusu humu ndani hapatofanyika kitu chochote kile. Yaani kiufupi, amani unayoitaka wewe haitokuwepo. Bila kunirejeshea mwanangu hakuna amani yoyote. Na kuhusu familia, hilo swala hata usikushangaze. Nitawatangazia umati wote kwamba wewe umemla mwanangu nyama. Mchawi mkubwa wewe. Halafu saizi unaniambia eti sijui Joyce wewe.
Unasemaje? Unaongea nini Joy? Eh? Unaongea nini Joy? Mafankuru madeso. Hivi Joyce, unataka mimi nijielezee vipi ili upate kunielewa? Unataka mimi nikwambie kitu gani Joyce ili unielewe wewe? Nimeshakwambia mimi sihusiki na chochote kile. Unalazimisha mimi niongee vitu ambavyo sijavifanya Joyce. Nimekuheshimu kwa muda mrefu sana. Unataka mimi nikuelezee vipi upate kunielewa Joyce? Eh? Nitumie njia gani ya kuweza kukuelezea wewe mpaka upate kunielewa? Nimeshakwambia mimi sihusiki na chochote. Kwa hiyo lazimisha nifanye kitu ambacho mimi sijawahi kufikiria katika maisha yangu. Joyce, Joyce, nimetumia nguvu kubwa sana ya kukuelewesha kwamba mimi sihusiki na chochote na mimi sijui chochote kile. Hii ni bahati mbaya imetokea, kwa nini shida kuelewa wewe? Nisikilize nikwambie kitu kimoja Joyce. Nimekuheshimu kwa sababu wewe ni mke wangu, lakini wema huo mimi sina. Kile ambacho nikitarajia kitokee ndio kinaenda kutokea sasa, kwa sababu huruma na imani ambayo nilikuwa nayo vinageuka kuwa chuki sasa dhidi yako. Mke wangu, ina maana mimi kukupenda nimekosea eh? Kukuheshimu mimi nakosea eh? Eh? Mke wangu, mimi kutumia busara na hekima kukuelewesha wewe bado mimi nakosea, si ndio? Mke wangu, natamani mimi ningekuwa video ili nirejeshe mkanda nyuma kukuonyesha jinsi ilivyokuwa ili upate kunielewa, lakini nashindwa, sina huo uwezo. Lakini sasa kwa nini nataka mimi nitumie nguvu yangu na nitumie vitendo ili kukuelewesha wewe, ili uendelee kule kuona mimi ni mbaya wako? Mke wangu, sitaki tuishi hivyo. Nisikilize, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nitakuja nikukamate, nikupige, nikuue wewe. Kwa nini lakini?
Wini, inamaanisha kunikataa kwako kote ni kwa sababu ya huyu fala. Huyu si mshamba mmoja tu Wini. Atakupa nini? Tena ukimwangalia msukuma wa kuja. Wini, unafahamu fika ni jinsi gani mimi ninavyokupenda. Tena nakupenda kwa dhati, hilo unafahamu. Na pia nakushangaa kutoka na mchizi kama huyu ambaye hawezi akakupa chochote. Ana nini huyu? Wasikia mwanangu, wewe unijui na mimi sikujui. Ila umemwona huyu mwanamke, nampenda vibaya sana. Na ukitaka amani yangu ya mimi na wewe, kaa mbali na huyu mwanamke. Endapo ukiendelea kumfuatilia, nitakufanya kitu kibaya, alafu mimi ni muuni kuliko unavyojua wewe. Oya, mimi nitakuja kukumiza mwanangu, alafu mimi nikaishie pabovu. Oya, alafu mimi kwenye mapenzi uniambii kitu. Nikipenda nimependa. Huyu mwanamke muone kama kituo cha polisi. La sivyo nitakuja kukata hicho kichwa.
Labda nikushauri tu kitu. Unaona huo muda unaopoteza kuhangaika na mimi na kuhangaika na udemu? Mimi nakushauri kachukue simu ya mkopo.
Uhangaike kulipa. Mimi si mshamba. Sawa. Basi omba dua uzaliwe kwenye koo za kishamba, huenda utampata udemu. Alafu nikwambie kitu, unaona udemu? Hebu muangalie vizuri. Hii pisi imependa washamba na sio matozi. Hutompata udemu nakwambia. Mshamba mwenyewe ndo mimi. Navimba. Nafanya chochote. Nafasi hiyo una boy. Hutompata huyo, hutompata.
Unasemaje wewe mshamba wewe?
Unataka kufanya nini? Eh? Unataka kumpiga? Mpige basi. Au kabla hujaanza kumpiga yeye nipige mimi. Nipige. Kwani wewe ni mwanaume gani ambaye ukiambiwa neno staki hauelewi? Wewe nimekukataa mara ngapi? Eh? Mimi sikupendi, elewa neno sikupendi, yani sikutaki. Wewe mimi sijui nakuonaje, yani sijui nikwambiaje. Umeona mshamba vile vile eti muuni. Kwa hiyo hivyo vibangi vyako unavyovuta ndio vinakufanya ujione muuni? Eh? Sasa sikia nikwambie, mimi hapa sikupendi. Mara ngapi nikwambia sikupendi? Eh? Yaani sikupendi, sikuhitaji, afu kaa mbali na mimi. Si unanielewa? Yaani popote utakaponiona kaa mbali na mimi. Mimi masuala ya mapenzi yaani sihitaji. Yaani kama unanichanganya, unanivuruga unajua. Stay away from me. Tuondoke.
Hivyo mama, uchawi utaacha lini? Umri uliokuwa nao ni umri wa kutubu ili Mungu akupe mwisho mwema. Lakini bado una kazi ya kuhangaika na uchawi.
Mwanangu nisamehe. Hii ni aibu. Usiku wa kucha mwanangu hapa nimelala mimi. Nishazalilika. Au nitazalilika tena. Huu usiku umekucha. Nisaidie mwanangu. Sitarejea tena. Sitarejea tena mwanangu, nisaidie.
Leo hakuna cha msamaha. Wewe si mchawi, wewe una nguvu. Atoka hapo tuone. Alafu mama, jana alikuja kumtishia maisha shangazi yangu. Ukajiona mwambo, ukajiona umewini. Sasa leo hapa utoki. Nitakujazia nzi, watu watakuja watakupiga, watakugonga na mimi sikusaidii, naondoka.
Ni kweli mwanangu, nilikuja kwenu kumtishia maisha shangazi yako, lakini sitorejea tena. Na kuomba mwanangu nisaidie, na hata huu uchawi nitaacha.
Wewe endelea na uchawi wako.
Nisaidie mwanangu, hii ni aibu na kashfa ishanikuta mie leo hapa. Nisaidie mwanangu, haya tujirejea tena.
Ah, kumbe mwoga. Sasa kigagula gani wewe mwoga? Sasa nakupa onyo. Ukikutana na mimi na nikikuona bado upo kwenye hali ya uchawi, ni kifo. Nishachoka kuongea kwa kuwabembeleza. Kilichobaki ni vitendo. Shenzi.
Mbona usiku usiku mjukuu wangu? Kulikoni?
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Yaani bibi, huwezi amini. Mbele sioni, nyuma sioni. Mimi kuna mwanamke nimempata. Na huyo mwanamke nimetokea kumpenda sana. Lakini cha ajabu, yaani huyo mwanamke haonyeshi kunipenda, haonyeshi dalili zozote. Lakini bibi, mi shida kubwa ilionileta, nahitaji msaada wako.
Yaani leo umenipa majibu makubwa. Ukesha kuvuta mabangi yako huko, yaani anakuwa anakuchanganya. Nisikilize. Mimi mwenzio narudi bondeni kulima, nimechoka. Unajua maana ya kuchoka? Nimechoka. Isiwe ushavuta mambo yako, starehe zako, ukanichanganya na mimi akili. Mambo hayo yako ya kwako wewe siyapendi wala sitaki kuyasikia. Kwani nimekuja kunieleza mchana, unanijia usiku?
Lakini bibi, mi mjukuu wako ndo nimeshapenda. Alafu hili tatizo linanitesa sana. Alafu ukizingatia bibi, mimi mwenyewe muuni, tena mbaya. Kwa sitaki kuja kufanya kitu kibaya nikaja kuonekana jau. Ndio maana nimekuja kwako bibi yangu, nisimamie kwa hili nimpate huyo mwanamke. Kwa sababu mimi naamini bibi, Waswahili wanasema wewe ukiyajua ya huku, si tunajua ya kule. Fanya mpango bibi, nimpate huyo mwanamke.
Basi sawa, nimekuelewa. Nataka kujua huyo mtoto anakalia wapi, nani nani.
Kuhusu ni nani, anakaa wapi na anaishi wapi, wewe usijali. Mimi ninachokitaka bibi, wewe ufanye kazi yako tu, nimpate huyo mwanamke.
Nimekuelewa, na hapa nilipo nimechoka. Haya mazungumzo yako yote njoo nieleze kesho.
Sawa bibi.
Wewe nenda.
Siku zote amenyewe kwa mdomo haishii kutema. Mara ya kwanza uliniona mpumbavu na ukaniona mwanaume ambaye sina akili. Nilikubembeleza na nikapata maumivu katika moyo wangu, lakini ukaniona mwanaume ambaye ni mwehu, mjinga, mpumbavu. Leo yako wapi? Ulisema unahitaji wanaume wenye pesa. Leo hiyo wako wapi kwako Sofia? Tena nimekuja kukupa onyo. Naomba ukome kuja kwangu. Tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Ina maana hao wanaume ndio wamekuja kukushawishi sasa kwenda kutengeneza manyoya ya paka. Eh? Afu leo tu unanifuata eti Keno, mimi nakupenda, nahitaji sijui nisaidie. Wewe. Mimi naweza kukusaidia kapuku kama wewe. Wewe unanichukuliaje? Sasa nakupa onyo. Nakupa onyo. Ole wako. Nimekuja kukuonya. Haki ya mzungu shahidi Mwarabu. Nikija kukuona tena nyumbani kwangu na kukata hizo nyayo zako.
Lakini Keno, najua nilikukosea, ila nahitaji msaada kidogo wa pesa. Hali yangu kwa sasa imekuwa ngumu sana.
Shikamoo.
Marahaba. Samahani, ni kama vile nakufahamu.
Ndiyo, unanifahamu, lakini mimi pia nakufahamu. Mimi ndo nilokutibu ugonjwa wako zezeta. Lakini pia ninaomba usipende kumlaumu mume wako, kwa sababu wewe mwenyewe hakupenda mtoto wenu apotee. Ni bahati mbaya, maana baada ya kumpa pesa yule mama ndipo matatizo yakakukuta. Msamehe, ni bahati mbaya.
Nashukuru sana mdogo wangu, maana nilikuwa natamani sana hii siku itokee, kwa sababu nimekuwa nikiishi kwenye giza ambayo sijui nitatoka lini kwenye giza hilo.
Wewe uliweza kuniponesha mimi kwenye uzezeta. Pia naamini unaweza ukafanya chochote kile mwanangu akarudi. Naomba ufanye lolote mdogo wangu, unirudishie mwanangu, kwa sababu nimehangaika sana kumpata yule mtoto. Naomba mdogo wangu.
Mtoto wenu hawezi kupatikana kwa sababu alishaliwa na wachawi. Kitu pekee kilichobaki ni nyewe kuelewana ili mjue njia ya kutafuta mtoto mwingine. Pole sana, lakini usijali. Ni mambo ya dunia, dunia ndivyo ilivyo.
Yebo. Hey. Haki ya Mungu. Mimi Kimo. Ah! Hey. Itakuwa nimechanganyikiwa eh? Mimi kusaidia kapuku. Hey. Si ulisema unapenda Masamboi, wanaume wenye pesa. Leo wako wapi? Wameenda kukutoa damu sasa. Unavujika kama bomba la mvua. Mbwa wewe. Kazi kuweka manyoya paka tu kwenye kichwa. Wako wapi? Haya, zaa sasa. Zaa, sijui utazaa paka, sijui nyau, sijui kuku. Jifungue. Hivi una akili vizuri wewe? Unajitambua? Unahisi mimi naweza nikarudi tena kwako? Unahisi naweza nikakubembeleza wewe? Unahisi mimi naweza nikakusaidia wewe nyau? Hey! Tena naomba unisikilize kwa umakini. Tega sikio lako vizuri. Unaona hii sura? Ona kama maandamano ya tarehe 7. Ukijaribu kunifuatilia tena, hizo damu zinazovuja zitavuja kwenye masikio. Kenge wa mayai wewe. Shakara bugala katiti. Mbwa wewe.
Vipi, kuna usalama kweli?
Mkuu, mimi nataka kuacha uchawi kwa sababu usiku wa jana tu mimi nimezalilika vibaya sana, na hata nyinyi pale tunapokutana kwenye kikao chetu sikukuoneni kabisa, na hususani ni wewe unaendekeza ni wanawake tu, sisi hutujali kabisa wewe. Kwa hiyo mimi mkuu, kwa hili uchawi basi tena siwezi kuendelea nao.
Mama, labda tu nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mna nidhamu ya uoga sana nyoko, kwa sababu kama Jasmini kasubutu kufanya mambo madogo madogo hapa katikati, kuna maelewano yalitokea, tukuelewana vizuri, umeona? Lakini yote hiyo ni nidhamu ya uoga. Mnashindwa kuniamini mimi kiongozi wenu katika kazi. Sasa naomba nikuambie tu kitu kimoja. Kama unataka kuacha uchawi kwa sababu eti si umetishiwa amani na yule mtoto, yule mtoto mimi nilimalizana naye mapema mno. Sema nyinyi mnaenda kwa kukurupuka. Hebu naomba tufanye kazi. Msitaki kuniletea mambo ya kuniletea huku si huku si mara nataka kuacha uchawi. Unaacha uchawi kwa kazi gani? Unataka kukiacha uchawi ufanye kazi gani nyoko? Eh?
Mkuu, ulimwambia Jasmine kama yule mtoto umempiga kimbola, lakini hapana, bado yupo yule mtoto. Kwa hiyo mkuu, mimi siwezi kuendelea na uchawi tena, niache tu mimi na maisha yangu, kwa sababu umri huu niliofikia tena nirudi kwa Mungu, sio niendelee na mambo ya kipumbavu. Au shida yako wewe tu kwenye uchawi?
Naomba tu nikukumbushe kitu kimoja. Nilikuwa na shemeji yangu anaitwa Chacha. Tulimshauri sana pale nyumbani kuhusu swala la kuoa.
Chacha rekububuri wa kuibura ni gharama, lakini hakutusikiliza. Kilichomtokea alikufa bila mtoto. Sasa unaponiambia unataka kuacha uchawi mama, ninaomba ulifikirie kwanza jambo moja kwamba unapoolewa huwa kuna mambo haya, kukaa kwenye ndoa mpaka ufie kwenye ndoa au kutoka kwenye ndoa na unakuja kufa kwenye ndoa, bado hujaikwepa ndoa mama. Uchawi ni kama ndoa nyoko. Kwa hiyo ninaomba uende, lakini jua kwamba ukifa tutakuzika na alama na doa letu la kichawi. Hata Jasmini mwambie mchezo aliofanya nimeuona na nitamfanyia kitu ambacho hataamini kwenye macho yake. Yule Jasmini wa kunikazia mimi, namwambia vitu vidogo tu, tena hukupaswa hata wewe uvijue, lakini naumia moyoni. Alafu mama, naomba umwambie Jasmini alichonifanyia mimi sijakipenda hata kidogo eh. Kakitu kadogo tu nimemwomba kambugusu hata mkononi akajai anashindwa kutoa. Ina maana mimi siku moja tu ningefanya sini. Yaani mama, mmeniuzi sana. Nasikitika sana. Naomba mama uondoke, lakini jua kwamba utazikwa kwenye uchawi na chochote nitakachokihitaji kutoka kwako utanipatia. Tena usishangae raundini kahamia kwako. Japo wanasema ng'ombe hazeeki maini, lakini ng'ombe huyu sawa mama.
Mimi sina zaidi. Hilo ndio nililoamua. Kwa heri.
Hivi mama huyu mbona hataka kuniingiza kwenye kesi ambazo mimi sifikirii? Shetani. Sasa tamtafuta yeye mwenyewe, naona huko nyuma kama ana vitu, tamalizana naye mwenyewe. Tamaa za kichawi hizi, unakula nyama mbichi. Shenzi.
Winnie,
Niambie.
hivi unajua jana umenisurprise sana.
Nimekusurprise na nini?
Hivi unajua ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako. Yaani ukaenda ukakita kifua chako pale mbele ta. Basi nikajiona bonge la jitu. Jamaa akabaki kutoa macho tu. Pointi tatu nikachukua. Winnie, unajua wewe ni mzuri sana. Yaani unajua hakuna mwanaume kwanza asiyetamani kuwa na wewe karibu. Ndio maana ukienda kisimani nipo. Ukienda mahali popote nipo. Nafanya kama kulinda ulichokuwa nacho. Afu na kamwanya yako. Huwa kananichanganya sana Winnie. Sio uongo. Mimi nakushauri tu kwa karangi kako naomba usije ukatumia mikorogo. Hivi unajua wanawake wanatumia mikorogo asilimia nyingi huwa wanatumiwa na sio kuolewa. Umelichunguza hiyo? Wewe ni wewe mzuri. Kuna kanamna fulani hivi ukitabasamu. Hata nikiwa nyumbani kuna kapicha kako kanajirudia kwa. Mwanamke ambaye ana rangi yake nacho ni mali sana kama wewe.
Ila Pasco bwana, muda mwingine. Kwa jana nilivyokukingia pale basi ukajikuta mambo mwenyewe. Mimi jana nilikuwa nakuingia pale sinaelewa tena yule mshikaji msumbufu, yaani ni msumbufu kinoma. Kwa hiyo yani ulinisaidia sana tena nakushukuru sana. Ila sasa hivi sijaona usumbufu wake tangu umenisaidia vile. Kwa hiyo na imani hata nisumbua tena, yani nakushukuru.
Hivi unajua Winnie, najua asilimia nyingi sana unachukia mahusiano. Ila ikitokea kama umebadili maamuzi, umebadili moyo wako kuwa na mahusiano, basi naomba usinitupe mbali. Nakupenda sana Winnie, nakupenda.
Pasco bwana, hebu achana na hizo mambo. Unajua ni mshikaji wangu. Fanya unitishe twende nyumbani.
Ah, Winnie. Hii kitu jamani kilita 10 hiki unashindwa kubeba? Ah bwana.
Sina nitisha tu bwana, twende.
Mbona nguvu unazo bwana? Unashindwa kufanya hivi kweli hivi? Eh? Hivi hivi kweli? Hivi. Hivi. Hmm?
Chacha. Unajua na kufananisha na mtu mmoja anaitwa Chacha, hivi hivi aliuponza kama wewe ulivyouponza leo kwangu. Ukiujua huu, si tutaujua wa nyuma, kama inzi akiwa anakula kinyesi. Sasa leo nataka ukawasimulia hao hao wanaokuambia we ni mtoto wa Mwanjiboi, sijui shujaa wa mwaka gani. Tamu eh? Unasikia raha? Sasa leo nataka nikuzalilishe ulimwengu mzima ujue kwamba Tindo wa Namani T3 halinganishwi na kiumbe chochote duniani. Eti kuna watu wanaanza kujipa majina ya ajabu ili washindane na mimi. Wewe unaweza ukashindana na mimi?
Sudi, mimi niache. Nisamehe Sudi.
Tamu eh? Inaendelea kuingia. Sasa hizo jeuri zako ninaomba ziishie leo. Ukiniona popote nione kama kituo cha polisi ambacho maaskari wamevaa nguo za jeshi. Na hapa nilipo nataka nikurekodi ili Jasmine akaone, maana napata kesi nyingi mpaka nashindwa kumpiga Jasmine mzigo kweli, kisa wewe. Na kurekodi mbwa. Nikusamee nini? Unataka nikusamee? Nageuza kamera kwa mbele ili ajue sio AI. Maana wengi mna tabia za kusema ni AI. Umeipata hiyo eh? Achi? Wanamani, wanamani. Unapenda sifa nyoko. Sasa leo nataka uende ukawasimulia hawa wanaokupa kichwa kwamba wewe ndio mtawala wa kijiji hiki. Alafu naiona hii sura. Hii sura mara yako ya mwisho nadhani uliniona ndotoni. Sasa leo umeniona live. Alafu nisikilize nikwambie wewe kitoto kidogo nyoko. Watu si wanasema we live once, tukiondoka haturudi. Sasa mimi nikiondoka kwako nitarudi. Acha kujifanya unanizuilia riziki zangu. Na kwa kichapo nilichokupa Jasmine najua lazima anipe mbuguswa kiulaini. Kitu kidogo tu na alikuwa na bana eti kisa sijakupa kichapo. Leo nimekupa kichapo ili Jasmine akajinengenue huko nimuweke mara ya kwanza hii. Alafu dogo, acha kujitiatia unaziba riziki zangu. Takuja nikuharibie hii sura. Unaniona hii sura yangu hii? Sijawahi kumchekesha hata mchekeshaji. Maana yake sichekeshi. Ila ukiniona unacheka wananiita Mr. Cash au Tindo Wanamani. Si umenielewa? Sasa naondoka. Ila
Mama, na habari njema sana mamangu.
Habari gani?
Yule mtoto kapigwa kimbola na mkuu, yani mpaka nimejisikia raha mwenyewe. Yaani kapigwa kimbola mpaka yule mtoto kakiri kwamba ataondoka kwenye hichi kijiji. Nimejisikia raha sana mamangu. Mbona tutafanya kazi zetu vizuri?
Hivi Jasmine una akili kweli? Ukesha kukaa na mkuu akikupumbaza na akikudanganya, na wewe unakubali. Wewe anakudanganya kazi kukuchezea mwili wako tu, usifikirie chengine. Sasa nisikilize, mimi uchawi basi.
Mama, haya maneno ninayozungumza ni ya kweli. Kaniletea mpaka kwenye simu kamrekodi yule mtoto alivyompiga kimbola. Na ndio maana nikakwambia, yani nimejisikia raha sana mamangu. Kwa hiyo sasa hivi hadanganyi. Sasa hivi anasema kweli kabisa. Wala usio na wasiwasi. Mama, kwa nini unakuwa na wasiwasi kwa hili? Sasa hivi kajirekebisha, yule ni mtu mzuri tu sasa hivi. Mkuu wetu anaelekea kwenye kazi. Kwa hiyo anatusaidia kwa sasa.
Sasa nisikilize, hili hata mkuu analijua, kwa sababu nimemfuata kwake mimi nikaenda kumwambia mimi kama uchawi basi tena, kutokana na umri wangu tena nirudi kwa Mungu. Nyinyi endeleeni tu, msiniingize kwenye majukumu yaliokuwa mazito, siyawezi tena.
Nadhani umenisikia.
Mama, we kama unavyojua, ukishajivua kwenye uchawi ni kwenda kufa tu sasa hivi. Sijui unanielewa? Mimi ninachokushauri kwa sasa, usijivue. Kazi itakuwa ni nzuri sana na tutaifanya kama inavyowezekana.
Ni bora kufa nikawa na mwisho mwema kuliko kufa nikawa na mwisho mbaya. Nadhani umenielewa Jasmini.
Lakini mama,
Lakini nini? Hebu ondoka hapa. Sitaki mambo ya kijinga jinga. Ondoka!
Shika hii kwanza. Umeiona hii? Ataitwanga, alafu ataichemsha kwenye maji vuguvugu. Atakunywa kwa siku mara mbili na atatumia ndani ya siku 2 au 3. Baada ya hapo tatizo la kutoka na damu litakuwa limeisha.
Fei, kwa kweli nakushukuru sana na Mungu akubariki, kwa sababu tumehangaika sana bila mafanikio, lakini kwa sasa nina matumaini atapona.
Sawa, lakini nenda kamwambie asipende kutumia vitu ambavyo hajavitolea jasho. Atafute vya halali, la sivyo atauponza.
Basi sawa, asante, nitamfikishia hizi taarifa. Ngoja niwahi niende nikamchemshie dawa.
Sawa.
Kimya kimya, hakuna anayesikia.
Mume wangu, kama unaotoke ndani uje ukae huko nje. Najua mimi nimekosea kutokukuamini na nimeshakuelezea kuwa nimeshaujua ukweli wote, na yote yale niliyoyafanya nilifanya kama mama. Naomba unisamehe.
Mke wangu, ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu, ambazo katika hizo tatu zote wewe unazo. Na aya inasema kwamba innal munafiqina fi darqil asfali minan nar, hakika mnafiki atatupa katika daraja ya chini kabisa ya moto. Sijui utaniambia kitu gani leo ili nipate kukuelewa. Joyce, ulitaka nini nikwambie mimi kutoka kwangu ili upate kunielewa? Kwa hiyo asingetokea mtu yoyote kukueleza ukweli halisi jinsi ilivyokuwa, tungeishi mimi na wewe kwa ugomvi humu ndani milele na milele, si ndio? Sasa nisikilize, sitaki unafiki wako. Hicho hicho ambacho umekianzisha naomba kiendelee. Mimi kamwe siwezi kukuelewa tena kwa chochote kile.
Hapana mume wangu, hata angelikuwa mtu mwingine angesimama kama mama, lakini yote na yote nimeshakiri, naomba unisamehe. Najua niliongea maneno mengi, niliongea vitu vingi juu yako, lakini niliongea yote nikijua kuwa wewe unahusika. Lakini baada ya kujua ukweli, na ndio maana niko mbele yako na kuomba msamaha mume wangu. Tutaishi kwa malumbano mpaka lini?
Tutaishi kwa kupigizana kelele hadi lini?
Hebu nyamaza wewe. Hivi utaniambia kitu gani mimi nipate kukuelewa? Ni mara ngapi mimi nilikuwa najitetea na kuelezea hadi mimi nafika kumwaga machozi yangu kuelezea uko unashindwa kunielewa Joyce. Nisikilize. Yaani hauwezi kuniambia chochote kile mimi nikakusikiliza. Hicho hicho ambacho umekipanda ndicho utakachokivuna. Ulisema kwamba hii nyumba itawaka moto. Sasa mimi nataka hii nyumba iwake moto mara mbili. Yaani humu ndani nataka mimoshi ifuke kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Kabisa mimi siwezi kukuelewa kwa chochote kile Joyce. Tena tafadhali usinipigie kelele. Nimekuja hapa ili kupumzisha akili yangu na vitu vingi sana vya kufikiria. Tafadhali naomba uondoke. Hey, wewe. Unanichukuliaje mimi wewe? Ha? Fankuro Madonna. Wewe mara ngapi natumia nguvu zangu kuelekeza jambo hilo unashindwa kunielewa? Na ole wako. Yaani hapo patachimbika kweli kweli yani. Wewe vipi bwana? Ha?
Waswahili wanasema siku zote mtu akijifanya ana mbio sana huwa anakuja kudondokea koroma. We binti, nilikutafuta karibia nchi nzima kwa sababu wewe ni kama saizi yangu hivi, kamwili kako karivo, Ukitembea ukirudi nyuma unakaa shepu na muonekano mzuri nyoko, lakini nilikutafuta kwenye target ukukaa. Hasa hatimaye leo umejaa kwenye kiganja changu, eh? Mbona kuna bana kitu kidogo tu we binti. Sasa leo naomba uchague, twende kichakani au twende mpaka geto.
Wakaka una kichaa au sio? Yaani umekutana na mtu umfahamu, sikujui, from nowhere eti twende ghetto. Upo sawa kweli kiakili au zimeruzi?
Achi awe Jaiva wewe, yaani wewe mtoto mdogo unanitukana mimi? Alafu kumbuka katika hiki kijiji mimi ndo handsome boy. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akapita njia yangu nisipite naye. Alafu unakuja unaanza kusema eti mimi ni fara. Alafu nisikilize wewe. Tunatoka hapa mpaka geto au hatuendi?
Kichani ni eti handsome wa kijiji. Hebu nipishe kwanza.
Kwisha. Aha, vipi? Bado unabisha nyoko au tunaondoka?
Tunaenda.
Yaani namvuta geto anavoilamba nampaka mate kwanza, namjiki jiki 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 ka awi. Basi twende, mambo yasiwe mengi eh.
Lakini shangazi, hii sio sawa kabisa. Hii sio sawa. Mimi nilikwambia siondoki mpaka nimalize kazi yangu. Mbona hivyo?
Wewe usitaki kunichanganya, sawa? Sitaki kabisa univuruge. Haya, ongoza njia.
Hata kama shangazi ungenisikiza japo kidogo. Mimi najua ninachotaka kukifanya. Je, nikiondoka ukipata matatizo?
Fei mwanangu, mimi mwenyewe sitamani uondoke, lakini kutokana na mazingira jinsi hapa nyumbani yalivyo, si unaona mimi hali yangu jinsi ilivyo. Hawa watu uliowachokoza ni watu hatari sana. Endapo ukiendelea kukaa hapa utanisababisha matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi tu uondoke. Subiri kwanza, nimesahau na wewe ndani. Hivi mtoto mwana anataka kunitafutia matatizo. Ameenda wapi tena?
We Fei! Fei! Fei!
Dada, unatafuta nini saa hizi usiku?
Wewe acha tu dada yangu. Yaani nina mtoto wangu kanikimbia. Na sijui hata kakimbilia wapi. Yaani ananitesa sana huyu mtoto. Yaani Fei. Ah!
Fei?
Eh.
Ah, ni kadogodogo hivi eh?
Huyo huyo.
Huyu mtoto alikuja kwangu mida ya jioni na akajitambulisha anaitwa Fei na kapotea. Inabidi nimkaribishe kwangu. Kwa hiyo hivi tunavyoongea yupo kwangu. Kwa hiyo imetokea kama bahati tu kukutana na wewe. Sasa basi tuongozane mpaka kwangu kwa mchukue na nitawasindikiza mpaka kwenu.
Kwa hiyo yupo kwako? Asante Mungu, maana nimehangaika sana kumtafuta. Du.
Haya, basi ongoza twende.
Hii inaitwa aibu utaona wewe. Wewe baba wewe umeniita muda tuje tushangane au umekuja kunipigia picha?
Sasa hapo kwa akili yako unahisi tunafanya nini? Maana mimi nilikuwa nimekupania kweli nyoko, lakini nafika ndani naanza kuangalia mazingira siyaoni. Kama wewe mwenyewe unavyojua tumehangaika kwa muda mrefu, tumejitafuta, lakini mpaka sasa hivi mazingira siyaoni. Hapa nishaanza kupata wazo, sio nimepita Kariakoo amenishika bega, na nikirudi nyuma kwenye kumbukumbu zangu naanza kumwaza Konakuze. Kuna kipindi nilikuwa namfukuzia mtoto wa kike nikawa na jinadi pale kijiweni. Konakuze aliniambia hivi, nuvuge uvamvuga. Nilishtuka sana hiyo kauli. Jamaa yangu ni mua, lakini mimi ni Mkuria, okomeno omena. Sasa si unanisaidiaje? Maana mimi mwenyewe na hamu ya kukuchapa kweli, lakini nimeshindwa.
Ila mbwembwe. Mara wao mimi handsome wa kijiji. Mara yani mpaka nyimbo umeniimbia we baba we. Kumbe nyuki wa mashinani hakuna kitu hola. Haya sasa mimi hapa niko lele lele nataka tuichape.
Sawa, lakini basi wangenirudishia hata nyeti zangu, maana nikiangalia ukutani naona neti. Kiukweli havikaziki hivi. Ila binadamu ni wabaya. Riziki zangu mbona wananiminyia? Mtoto mteke we, ningekutekenya hapa shuka ili tungelisakambua weka kule. Nikampigia simu jamaa yangu pale, nani yule Mkuria yule Asumani, nikamwambia kama we nimeshakumaliza, lakini sasa hivi sijui naenda kuzungumza nini na sijui mazingira yangu anarudi saa ngapi nyote.
Shida yako unaongea sana. Alafu una mbwembwe una wewe. Sema tu una kitu. Upinde hakuna baba, una kitu. Shi?
Nisamehe na hey! Yesu! Eleza kama mzazi wewe. Kumbe binadamu ni wabaya. Wewe unanichezea kimchezo cha kuchukua nyeti zangu eti kisa siku ile pale nimekuminya tu kidogo, mbona mimi sikuzichukua Chacha? Mbona unataka kunifanyia vitu havieleweki? Vileke vigende bindi viroza, lakini sio nyeti zangu. Mimi naomba basi tu kiungwana tu. Sitaweza kukaza, nirudishie tu nyeti zangu niendelee na show.
Vipi, utaichapa au ichapi?
Na ichapa vipi babu avikaziki, ushaondoka na vitu vyangu nyoko.
He, usilinibinya. Asa mimi nimeondoka nazo na sijui nitazirudisha lini na sina mpango kabisa kuzirudisha.
Usinifanyie hivyo bana, eh? Nimekukosea nini Chacha? Si ungerudishia tu vitu vyangu tuzungumze, yanazungumzika. Mbona nikazia?
Wewe umezoea kuchapa, sasa hivi atakuchapa wewe.
Watakuchapa, watakuchapa, watakuchapa.
Ai, we. Jamani. Sasa mimi vitu vyangu navipata lini? Eti afu kananitisha kabisa eti Singeondoka hata na uchawi mara 100. Sasa unaenda kuondoka na nyeti zangu. Sasa mimi nitafanyaje? Sasa hata huyo Jasmine mwenyewe namchapaje nyo? Naenda kuwa kama Juma Jux mpaka akaachana na Vanessa kisa kizazi. Ah, nachoka kabisa. Mwendo nimeumaliza kirahisi kabisa nyo. Lakini we mtoto we.
Unampeleka hivi shangazi yangu? Ina maana kile kichapo nilichokupa bado hakijakutosha eh? Hivi kwa nini hamtaki kuacha uchawi? Na kwa nini mnaonea watu wasiokuwa na hatia? Je, nikisema ni kweli nitakuwa nimekuonea? Sasa sikia, nakupa onyo. Kama mtaendelea na uchawi, na hakikisha nitawaua nyote. Ondoka.
We Fei, ulikuwa wapi wewe? Kwa ina maana uliamua kunikimbia, si ndio? Alafu wewe, kwa unapenda kunitaabisha mimi? Usikote unahangaika mimi kunitaabisha. Mbona una huruma na mimi wewe?
Shangazi, unanilaumu? Hivi unajua yule alikuwa anakupeleka wapi? Pasipo mimi kutokea hapa, alikuwa anaenda kula kiumbe chako huko tumboni.
Hebu tangu leo tuondoke. Yaani kwanza ushaniuzi mimi wewe, ungejua. Na leo mambo mengine lazima ukanieleze.
Bibi kajoto kamepungua.
Hapa kidogo nafuu.
Mama feni mama, sina hela.
Unanizalilisha na wewe, si nunua.
Eh?
Nunua feni, ndani joto, yaani mpaka tunakuja kukaa nje kweli.
Maisha mama, maisha magumu.
Sawa, mimi nakuvumilia.
Hivyo hivyo. Jamani. Kunanuka.
Nini tena baby?
Baby, usikie kama kuna damu zinanuka? Wewe kenge. Unafuata nini nyumbani kwangu? Eh? Na mara ngapi nimekuambia kabla usitie mguu wako nyumbani kwangu? Sinaongea na wewe.
Mbona unanizalisha kama hivyo? Najua nilikukosea sana, lakini makosa yangu yasiwe kama unaniadhibu. Eh? Mimi ni nani mpaka nisikosee? Tazama sasa upo na mwanamke mwingine, unaendelea kubebika tu.
Hivyo una akili wewe? Eh? Unajitambua? Ukiangalia kwenye kichwa chako zimo. Wewe. Kama haujafunzwa na mama yako na ulimwengu, basi nitakufunza mimi. Sijui umenielewa? Mara ya kwanza ulishajikataa. Nikakupa onyo, nikakwambia sihitaji tena unifuatilie. Leo hii umeshika magonjwa yako ya kipumbavu pumbavu, unataka uniambukize na mimi. Wewe una akili wewe? Sasa nimejipata mama. Si ulinyanyasa mara kwanza sina kitu ukasema napenda handsome boy. Nimejipata. Katoto kazuri, hakajichubui haka. Hakana rangi ya mbili mbili tatu tatu. Kana rangi moja tu. Kwa hiyo mama, nanyosha mikono juu kwako nimesalenda. Ondoka.
Baby, subiri kwanza. Nikushauri kitu binti.
Ukiona unapita njia ambayo mwenzako hataki kupita, achana nayo, utaendelea kuteseka.
Baby, unaumiza koo lako. Tulia basi. Wewe panya wewe. Manyoya yale nyonyoka wewe. Wewe. Haya, go.
Oh, wewe ondoka, ondoka. Yaani Sofia. Sofia, usinichanganye akili yangu kapata kesi. Ondoka, moja. Sofia ondoka, mbili. Ondoka. Toka, toka, toka. Toka. Mbwa wewe.
Wewe mbwa wewe.
Hebu achana kuhangaika na hivyo vijike vingine, mimi si
Anakera yule mwanamke.
Achana naye bwana, kwanza kashatuharibia mogo yetu hapa.
Eti
Tulikuwa na mapenzi matamu.
Wewe
Kutola ndani usiku huu kulikoni?
Bibi, mimi nimesubiri sana, nimekaa sana na sijapata mwafaka wowote mpaka sasa hivi. Na kilichonileta ni kuhusu ile jambo langu, kwa sababu nimehangaika vya kutosha.
Nikusaidie nini mimi? Mtoto wa kiume hapo si mdogo. Unazaliwa mtoto wa kiume uliokamilika. Eti nikusaidie? Nikusaidie kitu gani mimi? Mimi sina uwezo wa kukusaidia. Sawa? Naomba achana na mimi. Hivi ukubwa wote huo, uhuni uliokuwa nao, una shida kumkabili mtoto wa kike kumwambia shida zako? Eti unanijia mie bibi? Sikia, mimi haya mambo nimeachana nayo zamani, sina shida nayo.
Bibi, hii hali inanitesa. Alafu pia mimi naamini wewe unaweza ukafanya kitu kidogo tu na hili swala likaisha kabisa.
Eti mtaa mzima mimi watu wananijua kama mimi ni gwiji. Sasa nisikilize kwa makini, naomba masikio yako niazime kwa mara moja tu. Hii kazi mimi nimeshaachana nayo, namrudia Mola wangu, sitaki mambo yako ya kipumbavu mimi tena. Baada hapo iwe mwanzo na mwisho kuniletea maneno yako ya kijinga hapa. Nadhani umenielewa.
Lakini bibi, hebu naomba ujaribu kunifikiria mimi mjukuu wako.
Hebu ondoka, usilete kisirani usiku huu mie. Ondoka, naomba ondoka hapa. Mshenzi wa tabia we. Eti nikusaidie maarifa. Nani akusaidie maarifa? Mwanamume mzima ovyo. Yaani kaja kunichefua saa hizi. Ah.
Mwanangu, tungi na mapenzi bora ni bora tungi watu woyo ubabake. Kumbe pombe tamu namna hii. Watu woyo, watu woyo. Kama unamuita Tarzan vile hii ndo pombe. Sasa mi siku zote nilikuwa wapi? Nashinda kula raha za dunia kama hizi. Eti mapenzi, mapenzi nini mbele ya pombe? Hii ndo yenyewe kuna deki.
Wewe nani? Who is this? Who is this my friend? Wewe nani unataka kunipokonya pombe? Askari! Wewe unipokonya, unataka kuniharibia mimi maisha. Shezi wewe. Achana na mimi.
Mume wangu, mpaka lini yataendelea haya? Umeshindwa kulala huko ndani, umekesha usiku kucha unakunywa pombe hapa. Unahisi ukilewa ndio utatatua matatizo? Au unahisi majirani hapa mtaani wanatuchukuliaje? Kadika mume wangu, nimeshakuomba msamaha, lakini hutaki kunisamehe. Unahisi tutaishi haya maisha mpaka lini? Mpaka lini mume wangu? Eh?
Kiefu.
Lakini mume wangu, hata mistari ya dini inasema samehe 7 mara 70. Kama Mungu mwenyewe anasema samehe 7 mara 70, mimi na wewe ni nani mpaka tushindwe kusameheana?
Shut up your mouth. Wewe unajua nini? Wewe unajua nini? Wewe unasababisha mimi hadi leo nakunywa pombe mimi. Wewe ndio unaniita mimi muuaji wewe. Au sio wewe unajizima data hivi mimi wangu naijua dini. Wewe afu wewe nakutoa akili kweli wewe. Wewe unasema mimi muuaji, mimi mchawi. Wewe unaweza kulala mchawi ndani. Wewe unaweza kulala muuaji ndani wewe. Alafu wewe nakumaindi kinoma mshikaji wangu alafu. Tena nakuomba niache. Niache niwe ni wewe. Hii ndio starehe yangu. Yaani ya maisha yangu nimejiamua kuwa hivi. Huyu ndio mke ananituliza stress, sio kama wewe unanitoa akili mimi labda mimi mwaji. Hebu toka kwa sababu.
Lakini mume wangu,
Nikusikia nini? Sio kanipa kesi wewe nikaenda jela. Nimesha jela si hataki kuna nyapara huko. Sitafutie balaa mimi. Shit za dunia. Hii ndo maisha. Niacheni wewe na stress.
Mkuu, yaani kwa nini siku hizi umekuwa muongo eti mkuu jamani? Yaani unatuchanganya kabisa akili zetu. Yaani nimeamini yale maneno ya mama kwa ajivua uchawi ni kwa sababu uongo wako. Hivi mkuu, mimi jana kama nisingekuwa nimekimbia mimi si ningekufa saizi au ningekuwa hoi naumwa. Jana nimekutana na shangazi yake njiani akiwa anamtafuta huyo Fei. Nikamdanganya mimi ipo kwangu. Nikanyosha naye njiani. Nikiwa naamini kabisa nitakuwa na nguvu nikipata kale katoto katumboni. Lakini mwisho wa siku nimekutana na huyo Fei njiani. Kama sio kukimbia mkuu, mimi ningekufa. Ningekuwa kwenye hali gani sasa hivi? Hauna umwa kabisa, sijiwezi hata kuja hapa kwako. Mkuu, nimeamini yale maneno ya mama aliyosema anajivua uchawi kwamba wewe umekuwa ni muongo. Mimi nitakuwa sielewi. Sasa hivi nimekuja hapa, nilikuwa nije toka jana usiku, lakini nimeogopa kupigwa kimbola na yule mtoto. Sasa nimekuja sasa hivi asubuhi, naomba ukanitulize hii pressure yangu, nitulie kabisa, nijisikie niko kwa juu ya kifua chako, niliwaze. Twende huko ndani.
Wewe. Serikali imekataza nyoka.
Mkuu, serikali imekataza nini? Mimi hapa sielewi. Nimekuja kwa ajili yako, afu unanistopisha hapa nje. Hebu twende bana.
Hebu ngoja kwanza. Unajua Jasmini, unataka kunisababishia mimi nianze kuzungumza vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuviweka wazi. Mimi nilikutana na kitoto kina UTI. Kwa kiufupi mazingira sasa hivi hayatafanya kazi kwa muda na sijui ni muda gani. Sasa unavyoniambia kwamba tutoke hapa twende ndani, ni kweli, yani katika hali ya binadamu mimi na hisia na wewe. Ila tu ndio hivyo, mambo yashaniharibikia huku mwenzako, lakini huu muda kuna mazingira nayaandaa kama alternative fulani, ila najua tu nitakamilisha. Na kitu kingine, huyu mtoto niachieni mimi. Yaani tena katika mazingira ambayo kayafanya, mimi ndo nataka nimuonyeshe sasa kwamba mkuli hatokei fara. Eh? Yaani ni hivi, nitawapigia wote kina Chacha, kina Mauridi mpaka tuhakikishe hili swala tunalikamilisha. Aweze akaingia kwenye mamlaka yangu na akataka kuniendesha mimi. Tena kama sasa hivi sitaki udhaifu. Mwanzo si nimempiga nikamrekodi.
Sasa raundi hii naenda kumuua kabisa na kaburi lake nitakuja kuwaonyesheni. Kwa sasa hivi niache, nipe muda nipumzike kwa sababu nimechoka sana. Ila huyu mtoto kwa mazingira aliyoyafanya ameniumiza sana. Lakini sawa, wewe nenda.
Mkuu, acha kunidanganya danganya bwana. Huu sio muda, unajua sio muda wa utani huu. Hem, twende bwana huko ndani.
Wewe tulia. Hebu toka kwanza hapa, maana unataka kunivuruga sasa. Au nitumie uongozi wangu kukufukuza. Haya, twende nyumbani. Ya huyu mtoto hivi kumbe alikuwa serious kabisa kuchukua mazingira yangu, yani nyeti kaichukua. Leo naamini kweli kimfaacho mtu chake, lakini leo cha kwangu na akinifai. Yasmini kweli wewe ni wakuja kutaka show alafu mimi nikaferi kweli? Nitaificha wapi sura yangu sasa? Watu waseme nimeaibisha taifa la Kikurya. Da! Changanyikiwa kwa kweli. Lakini naamini one day Jasmine atakuja kuwasimulia mpaka wanawake wenzie. Maana sije akanisikia sasa.
Jana umenipa dawa? Mimi? Mbona jana mimi nilikuwa nyumbani tangia asubuhi mpaka jioni? Mimi hujanipa dawa.
Jana nilikupa dawa ndiyo.
Shogangu, vipi tena na wewe miti miti?
Sophie, kwa kweli Mungu ni mwema. Nimekutana na Fei kanipatia hii dawa. Ameniambia nikaitwange, niichemshe, kwa siku natumia mara mbili. Baada ya siku 3 mwili wako utakuwa sawa kabisa. Hautakuwa na tatizo lolote lile.
Sikia shoga yangu. Wewe nipatie hiyo dawa ili niweze kwenda nyumbani nikaitonge vizuri ili niweze kunywa. Unavyoniona hapa nilikuwa naenda kwa mangu kuchukua unga. Hasa kwa vile tumekutana na hiyo dawa, wewe nipe niende nikaitwange. Wewe nenda kwa mangu kanichukulie huo unga. Maana jana niliacha chinchi yangu. Kwa hiyo haina shida ya hela nyingine. Wewe nipatie tu hiyo dawa nitangulie nayo.
Sophie bana, kumbuka bado unaumwa. Kwa hiyo bora tuende pamoja nyumbani kakusaidia kutwanga dawa, afu baada ya pale nitaenda kwa Mangi kuchukua unga.
Usijali ndugu yangu, wewe nipe tu nikatengeneze mwenyewe. Naona kama unanichelewesha yani.
Haya, basi sawa. Yeah.
Wewe huwezi kupona sasa hivi kwa sababu mipango yangu haijakamilika.
Kama ndio hivyo shogangu, hapa tushapigwa. Unajua jana wewe umerudi usiku. Hasa dawa umenipa saa ngapi? Hapa sasa ndo naanza kupata mashaka. Kwenye huu ugonjwa wangu kutakuwa kuna mkono wa mtu, sio bure.